Kuna mwanamke alikuwa ameolewa na mwanaume ambaye alikuwa ni mtu wa mabavu sana. Baada ya muda kupita, mwanamke alinyanyasika sana tena sana. Maamuzi ambayo aliyachukua na imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nashukuru sana mabosi zangu, leo ni siku poa, wacha tufungue kurasa nikusimulie historia hii na imani itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi ni rafiki yako, ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa bana, kuna siku moja mwanamke mmoja aliingia katika ndoa ya matatizo makubwa sana. Waswahili wao wanasema kama umempata mwenza wako anakupenda mkumbatie, lakini kuna vitu vingine kukumbatia ni ngumu, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanapitia changamoto kubwa sana katika ndoa. Makala hii inaanza siku moja mwanamke alikuwa yupo nyumbani yeye na mbwa wake. Mwanamke alikuwa anapenda sana kumfundisha mbwa wake kukaa chini, kusimama, akimtuma kitu huyo mbwa afanye, na ndio ilikuwa ni furaha yake, kwa sababu mara nyingi anabaki nyumbani mpweke, mume wake yupo kazini. Sasa kuna siku moja mwanamke huyu alikuwa anamfundisha mbwa kuzungumza. Anamwambia mbwa sit down, mbwa anakaa. Shake your hand, yani tikisa mkono wako, mbwa anatikisa. Kwa hiyo mwanamke alikuwa na furaha sana siku hiyo baada ya kuona kitu ambacho anamfundisha mbwa, mbwa anaelewa na anakifanya. Sasa hiyo siku bana, mume wake alikuwa ameenda kazini, lakini kikawaida huwa alikuwa anachelewa sana kurudi kazini. Kwa hiyo mwanamke, nafasi ile ambayo anakuwa nayo mchana anaenjoy yeye na mbwa wake, anaamini kwamba ikifika mida fulani ya jioni nitampikia chakula mume wangu, akija akikute chakula. Sasa hiyo siku bana, mume huyu mwanamke aliwahi kurudi nyumbani, alirudi nyumbani mapema sana. Akamkuta mwanamke anamfundisha mbwa, akamwambia vipi, mbona upo hapa na mbwa? Lakini mwanamke pia naye akamuuliza, mbona nawe umewahi kurudi, kulikoni leo? Imekuwa ni surprise kubwa sana kwa sababu nilitarajia utarudi baadaye sana. Jamaa alivyofika akatizama jikoni akakuta hamna chakula. Akaanza kumuuliza mwanamke wake, chakula kipo wapi? Mbona hujapika chakula? Ile kiukali, si unajua kuna wanaume wengine yani hawawezani kuwa polite kwa wake zao. Yule jamaa alichokifanya akamwambia, yani wewe unakaa na mbwa, unacheza na mbwa, chakula changu hujanipikia, mimi ni mwanaume wako, mimi naenda kazini, nategemea nikirudi nikute chakula kizuri umekiweka hapa, lakini wewe unacheza na mbwa. Are you serious? Wewe ni chizi, wewe ni kichaa eh? Basi mwanamke akawa ni mtu ambaye kila siku anavumilia kwa sababu wanasema ndoa ni uvumilivu. Mwanamke alikuwa anavumilia kila siku, anafanyiwa mauzauza na jamaa yake, lakini anavumilia. Sasa hiyo siku mwanamke akasema ni kitu ambacho hakiwezekani, huyu acha nimuoneshe jicho langu la pili lina muonekano gani. Sasa jamaa baada ya kuona mke wake anambembeleza mbwa na wala hana time ya kupika, kulikuwa kuna shoti ya umeme ambayo hiyo shoti ukivalishwa shingoni hivi bro, utazungumza tu. Kwa hiyo hiyo shoti alikuwa anaitumia, anamvisha mbwa alafu anamfundisha. Kwa hiyo mbwa akivishwa, remote ikiminywa inamtetemesha sana shingoni mbwa. Kwa hiyo jamaa akimwambia mbwa sit down, mbwa ni lazima atakaa chini. Do it, mbwa lazima atafanya. Kwa hiyo hiyo shoti ya umeme mara nyingi ndio huwa wanaitumia kwa ajili ya kufundishia mbwa, na mbwa atasikia tu hata kama anajifanya na kichaa. Sasa jamaa akaichukua ile shoti akamfunga mbwa yule mwanamke, kwa sababu alikuwa anampenda sana mbwa wake, alafu alikuwa na huruma na yule mbwa, akamwambia no, usifanye hivyo, sihitaji umuumize huyu mbwa. Akaenda akamfungua ile shoti ya umeme akatupa huko, akasema sihitaji ufanye hicho unachokifanya. Jamaa akasema umemtoa huyu mbwa hii shoti ya umeme, basi amini nitakuvisha wewe. Kama umeshindwa kunipikia, basi wewe ni lazima nitakuvisha hii shoti na utanipikia kilazima, kwa sababu wewe nakuelekeza hauelewi. Hii shoti nikimvisha mbwa nikimwelekeza yeye anaelewa. Kwa hiyo nitakuvisha hii shoti ya umeme, nitakutia shoti ili wewe unanielewa kile ambacho nakisema. Kiukweli mwanamke alikuwa anapitia matatizo makubwa sana katika maisha yake ya ndoa. Na hii sio kwa huyu mwanamke tu, kuna wanawake wengi wanapitia matatizo makubwa, wanapitia shida sana katika ndoa. Wao wamechagua kukaa kimya, hawajachagua kuzungumza, hawajachagua kuchukua maamuzi. Huyu mwanamke alichukua maamuzi. Ndoa yake ilikuwa ni ngumu sana, ndoa ya masimango, ndoa ya kunyanyaswa. Alichokifanya akasema tu hapana, hii ndoa imekuwa ni ngumu sana, kwa hiyo inabidi nichukue maamuzi tu. Kweli bana, mwanamke akafanya maamuzi magumu, tena magumu sana.
Akamwambia jamaa wake kwamba sipiki chakula. Nimechoka kunyanyaswa. Mimi ni mke wako, ukishindwa kuniheshimu kama mke wako, ukishindwa kunionyesha upendo wa kweli, basi mimi nadhani nahitaji talaka yangu, niondoke hapa kwako. Sihitaji tena kuwa na wewe katika maisha yangu. Nimechoka. Na kama ambavyo mnafahamu, wanawake wakibwaga manyanga wamebwaga manyanga bana. Yaani mwanamke akisema I'm tired, yani nimechoka, jua huyo umemkosa bro. Usikubali mke wako afikie hatua hiyo aseme nimechoka. Ujue huyo arudi nyuma, yani akiondoka ameondoka. So jamaa akasema umechoka njoo hapa. Mwanamke akakimbilia chumbani na mbwa wake akajifungia mlango. Jamaa akaenda kugonga mlango, nifungulie, fungua mke wangu, shida nini? Yule mwanamke akasema mimi nahitaji kuondoka. Kesho asubuhi haunikuti hapa ndani, mimi naondoka. Jamaa akawa anawaza kwamba inakuwaje huyu mwanamke wangu, kwa nini hii inatokea? Akaona sio poa. Wewe nyumbani kesho hauondoki, nitarudi jioni nitakukuta hapa nyumbani, hauwezi ukaondoka. Mwanamke akamwambia wacha tuone mimi na wewe nani ana akili nyingi. Kweli bana, siku ya asubuhi ilipofika, mwanamke ameshapaki mabegi yake, kamwandaa mbwa wake kwa ajili ya kuondoka, safari ianze. Yani target ilikuwa ni kwamba ni lazima aondoke, iwe isiwe, punda afe mzigo ufike, ni lazima mwanamke hiyo siku aondoke. Kweli bana, mwanamke alichokifanya asubuhi na mapema akaamka kuchungulia na kuta mume wake hayupo. Target ikawa yeye ni lazima aondoke. Ili anatoka nje, anafika mlangoni, anashtuka sana baada ya kuona mlangoni kumewekewa kifaa cha security ama kifaa ambacho mtu akihitaji kutoka ni lazima abonyeze namba ambazo zitafanya mlango ufunguke kisha yeye atoke nje. Sasa jamaa alichokifanya akaweka hicho kifaa alafu akatega kamera juu. Mwanamke kufika pale akaishiwa nguvu kwamba plani yangu ya mimi kuondoka hapa nyumbani imefail, imeshindikana, haiwezekani tena. Ghafla akashangaa sauti inatoka sehemu ya juu ambayo jamaa alikuwa ametega hiyo kamera, na hiyo kamera ina sauti na yeye alikuwa na uwezo wa kuaccess. Akawa anamwambia ulikuwa unataka ujifanye mjanja, unataka kuondoka, hauondoki. Mimi ndo mwanaume. Mwanaume akisema ameunguruma, ameunguruma kweli. Si unajua wanaume wengine wanakuwa wana huo umwamba, umwinyi. Tunaweza nikasema hivyo kwamba yeye akizungumza anataka kitu ambacho atakizungumza ndio hicho hicho kifanyike. Basi mwanamke akawaza na kuwazua, akaona hapa sina ujanja. Nimeshakamatika. Jamaa akaniwekea security mlangoni, kaweka kamera, kwa hiyo chochote ambacho nitakifanya ni lazima atanizuia tu. Kwa hiyo mwanamke ikabidi ajishushe. Hapa ndipo ambapo tunarudi kwenye maandiko ya kidini kwamba mwanamke ni mtu hatari sana. Akaenda chumbani akawaza ndani ya muda mchache sana, akaona hapa ngoja nijishushe, alafu mimi ndamchezeshia mchezo huyu jamaa na yeye ataamini. Kweli bana, mwanamke akajishusha. Baada ya kujishusha akarudi tena kwenye ile kamera, akazungumza, akamwambia mume wangu, ilikuwa ni hasira tu, naomba unisamehe, nitafanya majukumu yangu ili uniruhusu nitoke nje na kila kitu kitakuwa sawa, utanipenda tena kama zamani. Hapo alikuwa anamchosha tu, anamchota kwamba huyu fala ni lazima ajae, alafu nimuonyeshe kwamba mimi ni rafiki yake na shetani. Kweli bana, jamaa amerudi jioni yake, mwanamke akawa amependeza, kamwandalia juisi, kamwandalia chakula, usafi kafanya ndani, chumba kimeng'ara kweli kweli. Jamaa kurudi akasema wow, ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji hichi. Sasa umekuwa mwanamke mwema, umekuwa ni wife mwenyewe sasa ambaye mimi nilikuwa nahitaji nimpate. Kweli mwanamke akajishusha akasema, mume wangu, unisamehe yale yaliyopita. Mimi nahitaji tuwe na amani, maisha yetu siku zote yasonge. Na ngoja nikuandalie chakula ule, nikupe juisi unywe, alafu baadaye nikufanyie massage. Wacha we. Kweli bana, mwanamke akamwandalia jamaa juisi, jamaa akaipiga juisi, akasema juisi ni tamu sana. Kwani siku zote ulikuwa unipi juisi? So mwanamke akaenjoy tu akasema wewe unijui ambacho nataka nikufanyie. Kweli jamaa akanywa juisi, baadaye akala chakula. Mwanamke akawa ameenda nyuma yake ana act kama anamfanyia massage mume wake. Mume wake alikuwa happy, anaona sasa huu ndo upendo ambao mimi niko na uhitaji, yani mwanamke wangu akija hapa lazima aninyenyekee, anitumikie, mimi ni mfalme katika kasri langu. Kweli bana, kumbe mwanamke alikuwa na ile shoti ya umeme. Jamaa akamfanyia fanyia massage, akambana huku shingoni, akamtia shoti ya umeme, akawa na remote. Akamwambia jamaa yake kwamba nipe funguo hapa, nitakutia shoti sasa hivi. Sicheki. Hii jamaa akasema fanya unachotaka kufanya.
Kweli mwanamke akaminya remote akaanza kumtia shoti shingoni. Jamaa akasema hii shoti ni kwa ajili ya wanyama tu, mimi haiwezi kaniaffect sana, inaniumiza kidogo sana. Kwa hiyo unachokifanya unajidanganya, hamna ambacho utafanikiwa. Mwanamke akachoka, lakini mwanamke alikuwa na plan B. Jamaa anasema hivyo, kumbe katika chakula chake kuna kitu ambacho alimwekea. Kwa hiyo jamaa tumbo likaanza kunguruma, grrrr, grrrr, grrrr. Jamaa anaishiwa nguvu na anamwambia mke wake, umeniwekea nini kwenye chakula? Mbona tumbo silielewi? Tumbo mbona linauma sana, tumbo linanyonga sana. Mwanamke akamwambia, ile dawa ya mbwa, ya chakula cha mbwa ndo nimekuwekea kwenye kinywaji na kwenye chakula. Jamaa akawa anaomba msaada, naomba unisaidie mke wangu, angalau nipeleke hata washroom nikajisaidia. Akasema jisaidie kwenye hiyo chupi yako hapo, sina huruma na wewe, mpuzi mkubwa wewe, umeninyanyasa sana, kwa hiyo sasa hivi sihitaji tena kuendelea na maisha na wewe. Kweli jamaa akawa ni mtu ambaye ni kama ana wenge, aamini kile ambacho kinatokea kama ni kweli. Mwanamke akachukua funguo, akaenda akafungua mlango, huyo akaondoka zake yeye na mbwa wake, akaenda kuanza maisha mapya huko. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu ambavyo wanawake wanavipitia, maybe wanaume sometime, lakini kwa asilimia kubwa ni wanawake, lakini wanavumilia. Na imani hii makala imekupa funzo kubwa sana kwamba kwenye maisha yako inawezekana kuna matatizo makubwa sana unayapitia na siku zote unayavumilia, kwa sababu wanasemaga ukikuta unaishi na mtu ambaye hakuvalue, hakuheshimu, sidhani kama ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Pete isikufanye uishi maisha magumu kiasi kwamba baadaye mje mtoane roho. Kuna maisha mengine nje ya ndoa. So kuna muda inabidi ufanye maamuzi magumu ili kuweza kujisitiri na kujinusuru katika maisha yako. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, mabosi zangu mimi nawashukuru sana tena sana kila siku kuendelea kutufuatilia hapa hapa Bongo Star Media kwa kufurahia makala zetu, historia mbalimbali ambazo kila siku tunawasimulia. Basi siku ya leo niseme tuishie hapa. Niachie maoni yako hapo chini katika comment, niambie hii makala imekufundisha kitu gani hasa katika maisha yako. Mimi ni Jimmy Godfrey wa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Bye bye.